Yes. Hapa ni Radio Jambo. Okay. Naongea na Gidi na Ghost. Walai aki asante. Manze nimetamani kupiga hapa simu nilikuwa napiga lakini haingii. Leo imeingia. Wa! Shida, sema shida. Nakwambia niko na shida. Shida ya kwangu imenishinda. Yaani mzee wangu alikuwa ananipatia kila siku 200, but saa hizi ananiachia 100 ama 50 bob. Hata saa hizi venye tunaongea hivi, nisha pack vitu zangu nataka kuenda. Maisha imenishinda, maisha ya nyumba imenishinda. Yes. Hey. Wa. That's why nimepiga hapa hivi ndio at least munisaidie ku exchange ideas. Yes. Hey. Yaani ni mzani alikuwa ananiachia kila kitu lakini saa hizi yaani nimeamua hata kama ni wewe utaichukulia vipi? Yes. Hey. Wa. Lazima niende. Aki walai nimepack naenda. Beta nirudi kwetu. Sitaki mwanaume kunisumbua kila siku. Walai nimechoka na maisha. Eh. Yaani ni mwanamke ukimwambia saa hizi kitu asikii, hata saa hizi unapata anakuja kwa nyumba late ama hakuji. Si unashangaa na huyu mwanaume kwani ameenda kulala wapi, ameenda ama ameenda wapi? Eh. Sijui mtanisaidia aje. Walai na need your help kindly. Yaani maisha ni magumu. Na saa hizi venye niko na watoto watano, watoto wako hapo hivyo, saa hizi najua kulipa rent. Pia watoto inafaa niwalipie school fees, pia inakuwa shida. Eh. Wa. Yes. Eh. Sijui kama tunaweza mpigia simu apatikane. Kidogo tu kidogo. Kidogo nilikuwa nimeweka maji ya ugali, wacha nipige alafu nitakupigia. Tutaongea kindly. Yes. Sawa.
Mhm.
Na wewe kila mahali unapatikana, kila mahali uko. Shida yako ni nini? Shida yako ni nini wewe mwanamke, wewe mama Kanaiza?
Ui. Eh?
Shida yako ni nini? Kila mahali unapatikana, uko huku, uko huku. Kwani umekuwa nini? Eh? Mbona wacheka?
Wacha nicheke kama Gidi na Ghost.
Mbona wacheka? Shida yako ni kwani maisha, mbona unapenda kuingilia maisha yangu?
Ah ah, usiko ubaya. Mama Precious.
Eh. Mhm.
Maisha iko hivyo.
Eh, maisha ni hivyo, lakini mbona wacheka?
Sikia nikwambie Mama Precious, Mama Precious si kwa ubaya.
Aha. Eh.
Mimi nilikuwa napita.
Sio kama ulikuwa unapita.
Nikasikia uko Radio Jambo nikabidi nikuje.
Eh, kwani shida iko wapi?
Niko na shida.
Shida, wewe mwenyewe ndio uko na shida.
Niliwaambia, sikia nikwambie Mama Precious, si kwa ubaya. Najua uko na hasira.
Eh. Na eh.
Lakini pia hata mimi nimeshajua kila kitu umesema umepiga simu Radio Jambo.
Sasa hata kama ushajua, tembea ukitangaza useme napiga simu Radio Jambo, hii haikusaidii, hiyo ni maisha yangu.
Sikia, sikia Mama Precious, jana tu nimekuja nikakupita pale.
Mhm.
Nikakukataza nikakwambia Mama Precious, Bwana akikuachia pesa, jua kutumia pesa zako kwa nyumba vizuri, ukijua kuna kesho. Usitumie tu pesa vibaya vibaya, ukikosa kujua kuna kesho, ukabaki kuombaomba kwa milango za majirani. Ukanitusi, ukaniambia venye nimenona, lakini sijanona akili.
Ni ukweli, wewe umenona, lakini akili, Mama Kanaiza, akili hauna.
Hey. Mama Precious, mwenye alikuambia, sikia,
Akili hauna. Hauna akili.
mwenye alikuambia Gidi na Ghost atakuja kusaidia nyumba yako ni nani?
Wamesaidia watu wengi sana, mpaka watu wengine wakirudiana katika ndoa.
Wacha nikuambie, mnasumbua Radio Jambo bure. Kila mara mkikosana na mabwana kwa nyumba, masimu Radio Jambo.
Si lazima.
Kila mara mkikosana na mabwana kwa nyumba, sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, hata venye mnakaa hivi tu nyinyi wawili, akili zenyu zinafanana.
Hani mama, hani watu hitajika, hani watu hitajika.
Hata kuvaa kwenyewe hakuonyeshi nyinyi ni mabibi za watu.
Si ni mabibi wa watu, yani wale.com.
Eh? Sasa sikia nikwambie, si kwa ubaya.
Niambie, unataka kusema nini? Ehe.
Mama Precious, mmefanya Radio Jambo kituo cha mabibi na mabwana.
Yes. Si lazima.
Kila mara tu nyinyi mko na masimu, bwana akikunyima tu shilingi pesa kwa nyumba, Radio Jambo. Bwana akilala tu nje, Radio Jambo. Bwana akikosa tu kuwajibika kwa nyumba, Radio Jambo. Mmefanya Radio Jambo kituo cha ndoa. Na wauliza, mtaishi kusumbua Gidi na Ghost mpaka lini na mashida zenyu za nyumba hamwezi mkasolve watu wazima?
Hii haikuhusu. Umemaliza kuongea ama bado?
Mtu ako na bwana kwa nyumba.
Maliza ukiongea, ukishamaliza uniambie.
Jiulize, wakati mlikutana na bwanako Mama Precious, Gidi na Ghost walikuwa?
Ehe.
Gidi na Ghost walikuwa?
Ukishamaliza Mama Kanaiza, maliza kuongea, alafu niambie kazi yako ni kuongea, kueleza maneno ya watu peke yake ndio unaweza.
Saa hii hata una adabu. Alikuwa, sikia, ati alikuwa na wachanga, alikuanga na wachanga 100.
Saa hii ameacha 50.
Hey! So
Gidi, sikai hii nyumba.
kwani unamaanisha Mama Kanaiza, Mama Kanaiza, unataka huyo bwana?
Nataka kuhama.
Hii kuongea kwako wewe unamtaka huyo bwana wangu. Useme kama unamtaka uniambie. Kazi yako tu mdomo, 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 mdomo.
Sitaki huyo, sio mdomo. Watu wazima mkae chini sikia.
Haukai. Wewe naye, hebu kaa kwako, angalia kwako, panga ya kwako.
Siku yenye siko ubaya madamu. Ameongea sana, acha nikuulize. Siku yenye yeye aliolewa na bwana wake, Gidi na Ghost walikuwa?
Hapo.
Hawakuwa, si ndio? Yale mambo yote walipanga kati yenye watafanya kwa ndoa, Gidi na Ghost walikuwa.
Hapo.
Sasa kwa nini nyinyi mwezi kukaa chini wenye mlianza mambo yenu ya ndoa, mkae chini msuluhishe mkiwa wangapi? Wawili, si ndio? Mambo ya ndoa yote mashida mnapeleka kwa Radio Jambo.
Mama Kanaiza, Mama Kanaiza.
Radio Jambo ndio itakuwa ina solve ndoa za watu siku hizi. Na kama Gidi na Ghost watasolve, mrudiane.
Mama Kanaiza, hebu nisikie Mama Kanaiza. Mama Kanaiza.
Tena bado mtarudi tena Radio Jambo.
Hebu nisikie, ukishaongea kuna msemo unasema kuwa chura haimzuii ng'ombe kunywa maji. Ukishaongea, ongea umalize, hata tafuta vyombo vya habari, ongea utangaze. Hii haikuhusu.
Hata siwezi tafuta, tulia.
Haikuhusu.
Siwezi kutafuta vyombo vya habari. Wewe mwenyewe ni chombo cha habari, ni ushajipeleka kwa chombo cha habari tayari.
Wewe mwenyewe ni mama tangatanga, tangatanga unatanga hapa, unachukua hapa maneno, unaweka huku.
Kazi yako ni sikia, halo. Gidi. Gidi.
Hii haikuhusu.
Nimenyimwa 50 bob. Gidi, sijakula kwa nyumba.
Hii haikuhusu.
Gidi, nimelala njaa.
Si ndio?
Gidi, bwana yangu ameenda nje.
Kwani
Amechukua malaya wa pikipiki, wanatembea tunaye kwa pikipiki.
naonda, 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 naonda.
Na kuambia mnachokesha Radio Jambo. Mnachokesha Radio Jambo.
Naona unanona akili, unanona mwili lakini akili hauna.
Wacha ninone, lakini nikwambie ukweli.
Hauna. Hauna.
Mambo sikia, mwanamke umekomaa, mwanamke umelea mzaa watoto watano, mwanamke unaweza lea ndoa yako.
Tumia akili. Hii haikuhusu.
Shida ya kushinda umebeba mashida zako unapeleka Radio Jambo ni za nini?
Hii haikuhusu.
Kaa chini na bwanako msolve shida zenu.
Acha maneno yangu. Acha maisha yangu.
Wewe unakonda tu juu ya maneno ya kulalamika saa yote.
Na wewe unanona tu mwili lakini akili hakuna.
Aka kama mtu hata kakikula chakula akashibi, kanakonda juu ya kulalamika.
Akili hakuna, kwenda huko.
Nyinyi wote mnakaa tu akili ya kufanana. Mwenzako hata nikiongea anacheka.
Akili hakuna.
Juu anajua
Wewe kazi yako tu ni kutembea bado.
umepaka nguo.
Nenda, shida iko wapi? Hebu niache. Ona huyu mwanamke. Kazi yako ni kuongea maneno ya watu tu, maneno ya watu ya watu ya watu.
Isikuwa unaenda kuishi kwa Gidi na Ghost. Kama unataka kuishi kwa Gidi na Ghost, umebeba manguo.
Na kama unataka bwana wangu uniambie nikuachie, amenichosha.
Hapana.
Kazi yako angalia maneno ya kwako.
Naangalia, lakini hata umepaka mpaka kikombe ya kwenda kukunywa maji kwenye kwenu.
Hiyo haikuhusu. Nikipaki ni vitu zangu ambazo nilibai na pesa zangu.
Mama, mnasumbua Gidi na Ghost bure.
Hii haikuhusu Mama Kanaiza. Haikuhusu.
Mnasumbua Gidi na Ghost bure. Yaani mpaka umepaka manguo unaambia Gidi na Ghost nimepaka manguo hata ninaenda.
Hii haikuhusu. Potelea mbali, kwenda huko.
Kwenda wewe umeisha mwili juu ya maneno.
Hauna akili. Wewe na unanona tu mwili lakini akili peke yake hauna wewe mama.
Wacha nikuondokee.
Angalia kwako.
We, pata rafiki yako mkomae akili nyinyi wote.
Potelea mbali wewe.
Kwenda huko. Watu walichoka tu na maisha.
Kasia wewe. Na nilikuwa nimesema nitapigia. Nilikuwa nimesema nitapigia, nitarudia kupiga simu Radio Jambo. Haya maisha ni magumu. Huyu bwana. Yes. Wow. Ni mteja tena.